Mwendo wa saa 6 dakika 55 na 6 hivi, kuna jamaa wawili walikuja kwa motorbike, it was a numberless but white in color. Wakapark mbele ya duka ya huyu msichana, na huyu msichana alikuwa amekaa nje amekalia kiti. Na watu mmoja mwenye alikuwa amebebwa alikuwa na bunduki AK47 ameficha. Na saa ile alishuka wakaenda direct kwa huyo msichana. Hiyo inadhihirisha wazi ni mtu alijua sura na jina, kwa sababu duka ilikuwa imefungwa na yeye amekalia kiti. Ingekuwa ni wageni, pengine wangemuuliza mwenye duka ako wapi, but hiyo kusisitiza kwenda direct kwake ni kama walimjua. So the demand was aingie ndani, na yeye akaresist kuingia ndani. So vile aresist, kuna risasi mbili walipiga chini mahali amekaa both sides, ikamstua akaamuka, wakampiga tai na wakampiga risasi ingine ya tumbo, akaanza kuscream akikimbia. So huyu wa bunduki alienda ndani ya duka na akachukua pesa. Tulikuwa na boda karibu hapo, walitry kuintervene, hata wakajaribu kureact kutumia mawe, lakini yule mwenye alikuwa na bunduki vile alitoka ndani akiwa na pesa, akalipua risasi upande huu na akalipua kwa kibanda ya boda. Ni Mungu tu amesaidia, kwa maana ilipiga mahali walikuwa. Unfortunately ama fortunately haikushika mtu yeyote. So hiyo scare ya hiyo sauti na hiyo risasi iliscare watu, wakapanda pikipiki na wakateremka njia ya chini. So watu tena kuanza kujireorganize kufuata, it was a little bit late. Mimi nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, I'm almost 50 years. Hakuna siku incident kama hii imewahi mchana Mundika. This was the first one. Watu kukuja mchana na kuua mtu na kukimbia na pesa is the first one. In the past incident tumekuwa na watu wanavamia duka usiku saa 2, saa 4 usiku na ba. But ya mchana tu daytime, since I'm 40, almost 50 years, is the first thing to happen. So ilipata watu wetu weko unaware, they are scared. So ilituacha tuna butwaa. So.
Leo tukiwa na msafara ya Rais ya Jamhuri ya Kenya na Sewa, ndio ile siku tena imekuwa mbaya kwetu sana hapa, kwa sababu tumeingiliwa na wakora mchana, na sio wakora yenye wamekuja na panga, wamekuja na bunduki, na sio bunduki moja. Tumeambiwa wala wawili wote walikuwa armed. So tunasema serikali ya kuongozwa na county commissioner na security team yake, sisi leo tumepoteza msichana ambaye alikuwa hapa anafanya kazi, na tuna condemn in the strongest terms possible, kwa sababu kama commander in chief of the defense forces ako 4 kilometers kutoka hapa na wakora wanaweza kuingia hapa na kuchukua pesa na kuchukua maisha, kwa sababu bila tunaongea hivi we have lost the girl. So sisi tunasema security ya kaunti yetu hii lazima to call them to order, wa restore mambo ya security ya mali na maisha ya wananchi. We cannot continue like this. Kama tunavamiwa saa 7 ya mchana, jua ikiwaka, who is safe here? Nani ako safe hapa? Tunataka kuambia county commissioner ile proposed police post ya trailer park hapa ifunguliwe haraka na waongeza askari. Na ila maaskari wamekuwa wazembe hapa, mimi nimeambiwa kazi yao ni kutafuta mali chang'aa iko na warembo sijui nini. Lazima hao watu wajua wameletwa hapa kuchunga maisha ya wananchi na mali ya wananchi. Sasa hawa leo tunaongea hatuwezi kurudisha maisha. Ile pesa imepotea hatuwezi kurudisha. So sisi tunasema lazima hao wakora watafutwa na washikwe na serikali. Tuambiwe ni nani hao watu walikuja hapa mchana leo. Nimeongea na county commander, amenieleza DCI wako wanatafuta hiyo watu. Na nimesikia wamepita wanasema walielekea njia ya Dongosi wakiadvance njia ya Uganda. Lakini wakora wakikuja hapa lazima sisi sasa hapa tukue alert. Mkiona mtu yote mwenye ni ameingia area yetu hii na anaingia kwa njia ile anamjui hiyo mtu, Jaribu muzingira hiye mtu tuone ni nani ameingia. Kama ni mtu ajulikani, apelekwe kwa polisi ama apelekwe kwa chief hapa ambaye iko karibu.
Na leo saa 7 tumepata mshangao kwa sababu security yetu imedorora. Ukiangalia sana sana ile police station tulikuwa tupate hapa Mundika, hapo kwa chief walirentisha, waliekama watu ndio wanalalanga ndani na wanachukua. Ingine ni corruption. Corruption yenye iko hapa, ati ukitaka kupata kitu ati lazima utoe pesa. Lazima utoe pesa ndio usaidiwe. Alafu pia security light pia hata ikifika usiku wamama pengine wakitaka kuuza mboga wanasumbuliwa na giza sana. So tunaomba serikali mjue kitu yenye mnafanya Mundika na mtengeneze area zetu zikuwe salama. Pia ukiangalia ndani ndani huko huwezi enda kwa giza. So security naomba tu muweze kuletea police station hapa Mundika yetu ikuwe tu ya Mundika hapa, ndio tutafaidika kama sisi wananchi. Alafu pia sisi kwa pikipiki zetu zinaumizwa kabisa. Hatuwezi endesha pikipiki usiku kuanzia saa 1 hadi saa 4 kwa sababu watu wanatungoja huko kwa njia. Serikali saidia.
Na ile kitu imefanyika hapa leo si imetukasirisha kabisa, kwa sababu kitu ya kwanza security hapa ni mbaya, na ukienda pale police station ya Sikulu, polisi wako pale wote ni walevi. Sasa ukienda pale kwa chang'aa wako huko. Alafu kitu kingine hapa sisi tuko boda, wakisikia tu kuna bangi inapita hapa wataenda kuingoja kwa mtoni huko. Yaani wako active sana kwa mambo ya bangi na pombe, lakini kwa mambo ya usalama hakuna. Sisi kama youth hapa Mundika tunasema hivi, kuanzia leo hao watu wanabebanga bangi, wanatokanga Kakamega, wanatoka Bungoma, wanachukua bangi huko chini. Kuanzia leo mtu yoyote mwenye atapita hapa na pikipiki numberless tutashika hapo, tupeleke kwa chifu hapa na tupeleke station. Sasa wenyewe kama serikali haiwezi fanya, kama serikali zifanya, wacha sisi tuwasaidie.
Mimi lengo langu ni kuhimiza kwamba security iko chini hapa kaunti yetu ya Busia, Moaso sub county ya Matayos. Mimi lengo langu nalenga sana mheshimiwa ambaye anaitwa Mheshimiwa Odanga. Hii ofisi ya chief ulituambia unaweka police station. Mimi nataka kukuuliza kwa leo, hii police station ni ya watu kurentisha ama ni ya polisi? Na kama ni ya polisi, hata venye mahalifu wameingia hapa saa hii wamepita na hiyo barabara na wangewangoja hapo. Kwa hivyo mheshimiwa, pahali penye huko juu, fanya kazi kulingana na majukumu yako, wacha kwenda kulala kwa kazi.
Mimi ni msusi na tunasikitika sana na jambo ambalo limetokea leo. Imekuwa mida ya saa 7 tukasikia risasi ikipigwa. Tulipokuwa tunajieleza ni nini, nikaona huyu msichana Anet akitoka kwa Mpesa akiwa ameshika tumbo. Nikasema si ni Anet. Kidogo risasi ya pili nikaona akaanguka akiinua miguu juu. Katika hiyo hali nikaona ameanguka, na watu wakaendelea kupiga marisasi. Hata vijana wetu wa boda wa stage ya Mwembe walijaribu vile wanaweza, lakini risasi wakapiga mahali pale, ndio hao vijana wetu wakaweza kutawanyika. Hakika serikali yetu yenye iko karibu hapa ingekuwa karibu wakati hao vijana wetu walikuwa wanapiga nduru, sisi wamama soko tunapiga nduru, tungesaidika. Naomba serikali tafadhali mtusaidie, askari wetu wawe macho kwa mambo kama haya yanatokea. Na sisi kama wamama wa jua kali pamoja na vijana wetu wa boda tunahuzunika sana na tunaomboleza kifo cha Anet. Amekuwa msichana mdogo ambaye ameacha watoto wadogo wawili ambao wanamtegemea. Tuna huzuni sana kama wanajua kali, na serikali iangalie.
Leo nimepoteza mfanyikazi na nimepoteza pia pesa katika duka langu la Mundika, na hii maneno imetokea wakati wa saa 7 hivi ndo nimepigiwa simu ati duka lako limevamiwa. Wakati huo nikachukua pikipiki kwa haraka kufika hapa. Nilipofika nikapata mfanyikazi wangu amempeleka hospitalini, amepigwa risasi na watu asiowajua. Wanasema walikuwa na pikipiki, walikuwa watu wawili, walikuwa kwa pikipiki. Nimepoteza pesa na nimepoteza pia mfanyikazi. Ni uchungu sana. Tumepoteza pesa shilingi 800,000. Walikuwa wamemletea asubuhi, aliniitisha pesa, alinipigia simu asubuhi ati hana pesa ya kazi. Kwa vile sikuwa nimefika kazini huko town, Nikamwambia ongee na wenzake wenye wako town, wakamletea pesa. Tena baadaye akanipigia simu nimwekee float. Kuna customer ati alikuwa anataka float. Nikamwekea float. So hizo pesa zilipofika na zile zingine pia, ndio wakati wao watu walifika pia na wakafanya nini? Wakaenda na hizo pesa zote.